We are happy because of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Acha niwaite mashujaa,
Let me call you that you are the conquerors,
nyinyi ambao mmejitoa
you who have given yourself and see that
na kuona kwamba hakuna kitu kinaweza kunitenga wala kinaweza kunizuia kwenda kumwabudu Mungu wangu na kwenda kusikia neno la Bwana.
there is nothing which can separate me or which can stop me from going to worship my God or from going to listen from the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu ya hiyo, Mungu akubariki sana.
And because of that, may God bless you.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Haleluya.
Amen.
Ya leo ni siku nzuri mara tena ambayo Mungu ametutayarishia na Mungu ametuandalia kwamba tu rejoice mbele yake na tusikie kila ambacho ameandaa kwetu.
Today is another good day of which God has prepared for us and prepared it for us to rejoice in His presence and know what is He has prepared for us.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Ya bila kukawia tusome neno la Mungu.
Without taking time, let us read the Word of God.
Tutajifunza kitu kimoja leo.
We are going to learn something today.
Tutajifunza kitu kinaitwa kuja kwa Yesu au kurudi kwa Yesu.
We are going to learn about the coming back of Jesus Christ.
Amena.
Amen.
Kuja kwa Yesu au kurudi kwa Yesu.
The coming back or the return of Jesus Christ.
Nitaambatana na waimbaji kwa wimbo wao wa pili
I will go together with the singers on their second song,
ambao walisema kwamba Wayahudi walimwendea Yesu wakamuuliza,
which said that the Jews went to Jesus Christ and asked him,
je, ni wakati gani utawarudishia Waisraeli ufalme wao?
which time have you prepared to give back the kingdom to the Israelite?
Mwakili zao walikuwa wanawazia Yesu atakuja kurestore ufalme wa mwili.
Into his thought, they thought maybe Christ will come and restore the fleshly kingdom, because it was written that once the Messiah will come,
Maana ilikuwa iliandikwa kwamba ye atakapokuja Masia atarestore ufalme wa Israeli.
he will restore the kingdom of Israel.
Kumbe hawakujua kwamba ufalme wao wa mwili hauwezi tawala dunia nzima.
But they couldn't know that. Their fleshly kingdom could not take care of the whole world.
Wakasahau kwamba Mungu aliwahi kuwaambia wakati wako wanatoka Misri kwamba nitawafanya kuwa wafalme na makuhani.
They failed to know that God told them the time they were coming out from Egypt that I will make you to be kings and priests and priests.
Ina maana ufalme walioahidiwa haukukuwaga ufalme wa mwili, ulikuwa ufalme wa roho.
The kingdom which they were promised was not the kingdom of this flesh, but of the spirit.
Bwana tusaidie sana. Na kwa sababu Yesu alikuja kurestore
And because Christ came for restoration of that kingdom, Israel, they are being called
Israeli, wanaitwa mama wa Ukristo.
the mothers of Christianity.
Amena.
Amen.
Huo ndio Ukristo Yesu, ufalme Yesu alikuja kurestore.
That is the kingdom which Christ came to restore.
Na ndio maana siku ya Armagedonia
That is why the time of Armageddon,
atakayepiganishwa atakuwa ni Israeli.
the one who shall be fought against will be Israel.
Sio kwamba waharibu ufalme, ni kwamba waharibu Ukristo mdunia.
It is not that they should destroy the kingship, but to destroy the Christianism in the world.
Kwa sababu ya hiyo Yesu akasema kwamba
Because of that, Christ said,
watampiga mchungaji kusudi kondoo watawanyike.
they will beat the shepherd so that the sheep can scatter.
Itabidi wampige Israeli kusudi Ukristo uishe mdunia.
They will beat them so that the Christianism may, because Israel is the one who is taking care, holding the Christianism in the world.
Bwana tusaidie sana. Maana Israeli ndio anasimamia au anakamata ule ufalme wa Ukristo mdunia. Ndio maana Yesu anamwambia ule mwanamke,
Christ told that woman, Messiah shall come from Israel.
Masia atatoka Muisraeli. Hiyo ndio ilikuwa ahadi yao. Bwana tusaidie sana.
That was the promise which they had.
Acha tusome Biblia kitabu cha Mathayo 25 mstari wake wa 31.
Let us read Matthew 25:31.
Twende hadi 33. Ndiyo.
Tusome Mathayo 21 na mstari wa 30 na 25 na mstari wa 31 hadi 33.
Ndiyo.
Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi.
Ndiyo.
Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Amen.
Amen.
I read in the name of Jesus Christ.
Amen.
Okay, the book of Matthew, chapter 25 from verse 31 to 33. The Bible says, but when the Son of Man comes in his glory and all the angels with him.
Ndiyo.
Then he will sit upon his glorious throne. All the nations will be gathered in his presence, and he will separate the people as a shepherd separate the sheep from the goat. He will place the sheep at his right hand and the goat at his left. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus.
Hii ni kurudi gani?
Which coming back is this one?
Kuja kwa Yesu iko mara tatu.
The coming back of Jesus Christ is written in three categories.
Kumbuka kwamba walipokuwa wakisubiri, walikuwa wanangoja Masia.
Remember that? The time they were busy waiting for, they were waiting for the coming of Messiah.
Na walipokuwa wakimngoja Masia kwamba atakapokuja atakuja kukomboa Israeli kwa utumwa wa Warumi.
And when they were waiting for Messiah, that once he will come, he will come to redeem Israel from, and the time that he was born,
Na walijua kwamba Masia atakapozaliwa atazaliwa labda ndio atakuwa mnene kushinda Goliati.
that the time that he will be born, he will be maybe greater than Goliath, and he will be strong enough, and nobody else can even fight against him.
Sasa atakuya na nguvu nyingi, hakuna mtu anaweza kumupiga. Kwa hiyo Waroma watakapokuwa wakimwangalia wanaanza kutimua wenyewe.
And the time that the Romans will be seeing him, will be running from him.
Lakini Mungu akatia confusion, na walikuwa wanajua kwamba atazaliwa mu nyumba ya kifalme.
But God confused them. And they knew that he will be born from the house of kingship.
Akaenda zaliwa kwa nyumba ya maskini wa mwisho, kusudi maskini wa mwisho apate wokovu.
But he was now born in the poorly family, so that the one who is poor can receive also the salvation.
Bwana tusaidie sana. Kwa sababu gani?
Why?
Walio matajiri walikuwa wametupilia maskini mbali, ili kwamba wale waliotupiliwa wawe na heshima na wao.
Those who are rich were rejecting poor, so that those who are rejected have also respect.
Mungu atusaidie sana. Na alipokuja, hiyo inaitwa kuja kwake, akazaliwa.
And at the time that he came, and that is being called his coming, is when he was born.
Kumbuka Wamajusi walimwambia Herode,
Remember, the wise told Herod that the King of Kings is born.
mfalme wa wafalme amezaliwa. Amena.
Amen.
Mfalme wa wafalme amezaliwa, si ndio maana yake?
The King of Kings is born.
Na ndio kitu kilimfanya Herode kukasirika,
And that is the thing which made Herod to be very angry.
kusudi auwe watoto. Sasa
Now we are going forward.
tunaenda mtafsiri ya maneno haya.
We are going through the translation.
Atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika zake,
That the time that the Son of Man shall come into his glory with the angels,
hii itakuwa kurudi gani?
which coming back is this one?
Hii haikukuwa kurudi ya mara tatu.
This was not his coming back on the third time.
Hii ni kurudi yake ya mara ya pili.
This is the second one.
Kurudi ya mara pili ilikuwa wakati gani?
Which one was the one, I mean, the coming back of Jesus Christ for the second time?
Hapa walipomuuliza Yesu alikuwa bado hajakufa.
The time that they asked him, Christ had not yet died.
Na alipokufa alifufuka asubuhi,
And after he died, he rose in the morning
akamwambia Mariamu, usiniguse maana sijaenda kwa Baba.
and told Mary, don't touch me, because I haven't yet gone to my Father.
Enendo kawaambia wa ndugu zangu au wanafunzi wangu waningoje, maana ninaenda kwa Baba na nitarudia tena.
And go and tell my brothers or my disciples to wait for me, because I am firstly going to Father and I shall come back.
Amena. Ninaenda kwa Baba na nitafanya namna gani? Nitarudia tena. Sasa walipokuwa wakimuuliza,
Now, the time they were busy asking him,
hapo utakapokuja kurudishia Israeli ufalme,
as you will come to bring back the kingdom to Israel,
au hapa tumesoma atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake,
when the Son of Man shall come into his glory, which kind of a return was that one?
ilikuwa ni kurudi gani? Wakati gani Yesu alipata utukufu?
When did Christ receive the glory?
Amena.
Amen. They says when he resurrected.
Mnaelewa wakati Yesu alipata utukufu?
Do you know when Christ received the glory?
Utukufu ni nini?
What is glory?
Nani anaweza niambia tafsiri ya utukufu?
Who can tell me the meaning of the word glory?
Maana sometimes tunasoma kila wakati maana hii neno utukufu utukufu, lakini hatujui utukufu ni nini.
Because sometimes we read this word glory, but maybe we don't know the meaning of it.
Tunapoongea utukufu
When we talk about the glory,
inaitwa resources Mkiingereza,
it is being called resources
au tuseme mafanyikio.
or the what? Successfulness can be riches,
Inaweza kuwa utajiri, inaweza kuwa ufalme, inaweza kuwa nguvu nyingi.
can be kingship, can be Powers or that success is the glory.
Ile mafanikio ndio inaitwa utukufu. Amena.
Amen.
Tunaposema atakuja katika utukufu wake, tunasema ya kwamba atakuja katika mafanikio.
When we say that he will come into his glory, we mean that he will come successfully.
Tuko pamoja?
Amen.
Atakuja katika mafanikio yake.
He will come into his success fullness.
Sasa kitabu cha Yohana 17 mstari wa 5.
In the book of John 15,
Kumbuka Yesu alipokuwa hajakufa, wakati anataka kufa, aliomba neno moja.
remember when Christ, before he died, Christ he prayed one way, saying this,
Akasema hivi, Baba, mtukuze mwanako.
"Glorify your son.
Amena. Kwa utukufu ule uliomtukuza kabla hajakufa.
For the same glory you glorified him before his death."
Ina maana kabla hajakufa alikuwa na mafanikio ya kila kitu.
It means that before he died, he was successful in everything.
Sasa alipomwambia Baba, mtukuze mwana wako, anasema nini?
So the time he told him that, "Father, glorify your son,"
Anamwambia Baba, mfanyikishe mtoto wako mkila kimpango wote uliomtuma au uliomupa.
he meant that make your son successful in every project which you have sent him with.
Tuko pamoja? Tuko pamoja?
Amen.
Nataka unifuate vizuri.
I wish you should follow me carefully.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Alipofufuka
The time he rose,
katika Mathayo 28
in the book of Matthew 28,
mstari wa 18, alipofufuka wakati anatokea wanafunzi, aliwaambia hivi, nimepewa mamlaka yote duniani, duniani.
verse 18, the time Christ resurrected, the time he appeared to his disciples, he said it is, "I was given all the power on earth, on earth has on heaven."
Tuko pamoja? Ametukuka hajatukuka?
Is he glorified or not yet?
Mbele aliomba Baba mtukuze, anaomba nini?
Before he said, "Father, glorify your son," he asked for successfulness.
Anaomba Baba mfanyikishe. Sasa alipofufuka anasema nimepewa mamlaka yote.
Now this time was saying that he is given all the authority on earth and in heaven.
Aha. Na haiko pale tu. Yeye Paulo anaandika hivi katika Warumi sura 14 mstari wa 9.
Paul wrote this in Romans
14 mstari wa 9.
14, 6, 9.
9.
Some Warumi 14 mstari wake wa 9.
Ndiyo.
Some kwa jina la Yesu.
Amen.
Maana Kristo alikufa akawa hai tena kwa sababu hii, awamiliki waliokufa na walio hai pia. Amen.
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 Ina maana ufalme wake haukuishia duniani na mbinguni tu, ulishuka mpaka na kuzimu.
It means his kingship did not end only,
Amen.
went even to hell.
Hata waliokufa
Even those who died, he did what?
anafanya namna gani? Anawatawala.
He ruled them.
Ndio maana Yohana Mfunuo anasema kwamba heri wafu wafao katika,
That's why in the Revelation they say that blessed are those who die in Christ.
unaelewa? Ina maana hawafi, lakini kwa kuwa wako katika Bwana wanahama.
It means that they don't die, but since they are in Christ, they are shifted.
Tuko pamoja?
Amen.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa na hata milele.
Blessed are those who die in the Lord from now until forever.
Ina maana hawa watu hawawezi kufa, maana mfalme wao ndio anatawala duniani, mbinguni na wapi na kuzimu.
It means these people, they don't die because their king is the one who is ruling heaven on earth and even on hell.
Haiko ile Waislamu wanakuambia sema mtu akikufa watakuuliza
It's not how we heard from others that you'll be asked, where will you go after dying?
utaenda wapi? Hatuna, tulishakuwa na passport, tulishakuwa na visa, tulishakuwa na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
We have a visa and we have everything.
Haleluya.
We don't have that card.
Visa yako ni nini?
Which one is your vision?
Visa yako ni nini wa Kristo?
What is your vision?
Wokovu ni visa ambayo inapigwa muhuri kwa Mkristo.
Salvation is a visa which you have, which is sealed by Christ.
Kila kokoto unaenda ujapokufa wala uko hai, wakikuona wanasaluti, maana amuheshimiaye mfalme anamheshimia na mke wake, si ni kweli?
Wherever you go, you may die or you pass, you may be died, dead or alive. Everyone will salute you because the one who salute,
Amena.
the one who respected the king, respect also the son.
Amheshimiaye mfalme uheshimia na mtoto wake. Tuko pamoja?
Amen.
Mtoto wa president ni president.
A son of a president is president as well.
Haombagi maaskari kumfuata.
It doesn't ask soldiers to follow him.
Haombagi wa bodyguard.
It doesn't ask a bodyguard to follow him.
Mtoto wa Ramaphosa akipita hapa tu mgari, eko anaenda kwenye anakamata njia ambayo anapita hayo hii kote anakwenda Sandton.
When it's just the son of Ramaphosa pass here about, any way he can pass you, police will not wait to ask.
Polisi hawatangoja kumuuliza. Wenyewe tu wataanza kumfuata vyo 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 vyo.
They will just start to following him.
Kwa sababu gani?
Because of what?
Asiende pata ajali munjia. Bwana Yesu asifiwe sana.
So that he may not get any problem there around the road.
Hata wauliza.
They will not ask him.
Wakisikia tu habari kwamba mtoto wa fulani anapita, wenyewe washangaa kwa sababu ni president anapita.
Once they just hear that this one is the son of the president, they will be very because he is president with and because you are the son of the king,
Bwana tusaidie sana. Na wewe kwa sababu uko mtoto wa mfalme, kila kokoto unapita, ndio neno linaitwa aliweka vitu vyote chini ya nyao za miguu.
wherever you pass, that is the word which is called.
Amena. Aliweka vitu vyote chini ya nyao za miguu.
Everything under his feet.
Ina maana alituheshimisha mbele ya kila kitu.
It means he made us respected before everything.
Tuko pamoja, tuko pamoja kanisa.
Are we together, church?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Kuja hapa
The coming here
ilikuwa ni kuja yake ya mara ya pili katika utukufu wake na malaika.
meant his coming on the second stage into his glory with the angels.
Okay, tuangalie ataketi katika kiti chake cha enzi.
He said, shall sit on his throne.
Ataketi katika kiti chake, si ndio vile tumesoma
He shall sit on his throne.
hapo? Atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake wa malaika, ataketi katika kiti chake cha enzi.
The time he shall come, the son of Adam shall sit on his throne.
Marko sura 16 mstari wa 19.
16:19.
Haraka haraka tunasoma
Tusome Marko sura 16 na mstari wake wa 19.
19.
Tusome kwa jina la Yesu. Basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Amen.
In English, I read in the name of Jesus Christ, the book of Mark, chapter 16, verse 19.
Amen.
The Bible says, when the Lord Jesus had finished talking with them, he was taken up into heaven and sat down in the place of honor at God's right hand.
Amen.
Amen.
Amen. Kwa wale ambao wako wanaandika, nitaenda nasema tu manani mavesi kusudi tuende haraka.
I will tell you the verse that you can write down for those who are writing.
Amen. Kitabu cha Waefeso sura 1 mstari wa 20
Ephesians 1:20, he says this,
20 anasema hivi: aliyo utenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamketisha kwa mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
that he made him sit at the right side hand of the Father in the heavenly kingdom.
Amen. Akamketisha mkono wake wa nini? Maana ya atakapokuja ataketi katika ufalme wake na malaika.
What does it mean? That the time that he shall come, it means that he will glorify him.
Ina maana atamtukuza. Atakapomtukuza, malaika wote watafanya namna gani?
And once he glorifies him, all the angels shall do what?
Watamtumikia.
They will worship him. They will worship him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 22,
First Peter 3:22. First Peter 3:22.
22 nasema hivi: naye yupo mkono wa kuume wa Mungu, amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi na nguvu zikisha kutiwa chini yake.
It says, and he is at the right side hand of the Father. He has gone in heaven. Angels and all the heavens under him.
Petro wa kwanza, Petro wa kwanza 3:22.
First Peter chapter 3 verse 20, 22.
Malaika na enzi na nguvu zote ziliwekwa chini yake.
The heavens, the angels, power and all the authority are put under him.
Tuko pamoja, tuko pamoja, tuko tunajifunza.
Are we together? Are we together? We are learning.
Amena.
Amen.
Okay, ni kusema namna gani?
What does it mean?
Huu ndio utukufu wake.
This is his glory.
Anaposema ataketi katika utukufu wake, siyo kwamba mpaka uone akuje kama vile banafanya election Amerika,
When the Bible says that he will sit on his throne, it doesn't mean that you have to see him coming as they are doing election at America.
alafu wamechagua president, ndio president akaa kumadaraka, watu wanaona utukufu wake.
Now they have chosen the president, that the president will sit on the throne. People see his glory.
Utukufu wa Yesu sio vile. Bwana Yesu asifiwe sana.
The glory of Jesus Christ does not be, I mean, appear like that.
Utukufu wa Yesu ulionekana wakati alipofufuka
The glory of Jesus Christ was once seen the time he rose
na kuketi mkono wa kuume wa Baba.
and sat at the right side place of the Father, sitting at the right side place of the Father means what?
Mkono wa kuume wa Baba ni kusema kupewa madaraka yote, siyo mkono kama huu.
To be given all the authorities. It's not a hand like this one.
Tuko pamoja?
Amen.
Siyo mkono kama huu.
It's not a hand like the one we are holding.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bali ni kuwa na sapota au kukabidhiwa madaraka yote na baba yake.
But is to be supported, to be handed all the authorities by his father.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Okay, verse ya pili yake pale tumesoma ilisema nini? Pale tulisoma kuna nini?
Second verse.
Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika na mataifa yote, ndio ya 32, na mataifa yote watakusanyika.
And all the nations shall gather together.
Amena.
Amen.
Na mataifa yote watafanya namna gani? Hii wakati ya kufa mataifa yote walikuwa wanakusanyika mbele yake.
Shall come together before him. Were all the nations gathering before he died?
Hii wakati ya kufa mataifa yote walikuwa wanakusanyika mbele yake.
Before his death, were the nations gathering before him?
Nini maana ya kukusanyika mbele yake?
What is the meaning of a gathering before him?
Maana ya kukusanyika mbele zake ina maana mataifa yote watamwabudu.
The meaning of a gathering before him, it means that they shall worship him.
Kumbuka kwamba kuna wakati injili ilikuwa ni Wayahudi tu.
Remember that there is a time the gospel was just for the Jewish.
Kabla Yesu hajakufa, injili ilikuwa ni ya Wayahudi tu.
Before the date of Jesus, the death of Jesus Christ, the gospel was just for the Jewish.
Yeye mwenyewe alilisema lile neno katika Mathayo 15:24.
Himself, he said that in Matthew
15:24.
15:24.
Anasema hivi, nalikuja tu kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
He said it is, I came only for the lost sheep of Israel.
Amena.
Amen.
Nalitumwa tu
I was sent just for them, for the lost sheep of Israel.
kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya wapi? Na wewe ulikuwa Mwisraeli ukageuka.
Were you Israelite to be transformed until who you are today?
Amena.
Amen.
Alikuja tu kwa nyumba.
He just came for the house of Israel.
Ilikuwa wakati gani hii?
When was this time?
Hajatukuka au hajakufa.
It was before his death, before he was glorified.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusema kwamba sheria hii ilikuwa bado wakati sheria ilikuwa inatumika Mwisraeli, na sheria ilikuwa inabagua mataifa hawawezi kumtumikia Mungu.
It means that this was still the time of law, and the law was separating the Gentiles that they cannot serve God.
Lakini atakapokuja katika utukufu wake na malaika na mataifa yote watafanya namna gani?
But the time that he shall come into his glory and with angels, all nations shall gather before him.
Watakusanyika mbele zake. Je, leo tunakusanyika mbele zake?
Are we gathering him here before God?
Tunakusanyika mbele?
Are we all gathering before Christ?
Kwa nini tunakusanyika mbele zake?
Why are we gathering before him?
Ni kwa sababu amekuja katika utukufu.
It's because he has come into his glory.
Amena.
Amen.
Ni kwa sababu yuko katika utukufu wake.
He is seated into his glory.
Tuko pamoja.
Amen.
Unajua Yesu alipokuwa akitoa mifano,
The time Christ was giving the example,
alikuwa anajitoa yeye mfano.
he was giving himself like an example.
Anatoa mfano halisi wa yeye mwenyewe na Wayahudi hawaujui.
He will give an example of himself, the one that Israelites would not know.
Anawaambia wanawake 10 waliokuwa wakimngoja nani?
That 10 virgins who were waiting for the bride, the groom.
Mabikira 10 wanamngoja nani? Bwana harusi. Nani bwana harusi?
Who is the groom?
Yeye mwenyewe alikuwa anasema mimi ndio bwana harusi.
Himself is the groom. He said that I am the groom.
Watano wao ni wajinga, hawana mafuta, ina maana hawana imani.
And the five were stupid, not having oil, not having faith.
Watano wao hawamtambui, na watano wanafanya namna gani?
And the other five were not, five were the ones who were recognizing him and his impact.
Mungu atusaidie sana. Amena. Mifano yote aliyokuwa anaitoa, alikuwa anajitoa yeye mfano, ni kusema kwamba mimi njoo mwenyewe mko mnangoja, na nikifika mambo yote yatabadilika.
All these examples which was bringing was talking about himself, that he, myself, I am the one whom you are waiting for. And the time that I shall come, everything will be transformed.
Huko siri moja nataka nikwambie, wakati Yesu alikufa,
There is a secret which I want to tell you. The time that Christ died,
vitu vyote ulimwenguni, sisteme zote ulimwenguni zilibadilika.
all the things on this earth, all the systems of the world were transformed.
Kila sisteme yoyote, hata kuhesabia tu, kuhesabia ilibadilika.
Every system, even the issue of counting, changed.
Mungu atusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Vitu vyote vilikuwa vilibadilika kwa sababu yule aliyekuwa wanamungoja ameshafika.
Everything changed because the one whom they were waiting for has already come.
Amena.
Amen.
Amena.
Amen.
Hiyo ndio wakati, ndio maana walikuwa wanamuuliza
That is the time. That is why they were asking him,
hata utakapokuja, imeandikwa mu vitabu vyetu zamani, atakapokuja mwana wa Adamu
when you come, it is written in our books since before that the time that the Son of Man shall come, all the nations shall gather before him.
mataifa yote watafanya watakusanyika. Sasa itakuwa wakati gani?
When shall be this time?
Beko wanamuuliza
People were asking him for that.
kama pale waimbaji waliimba,
It's like where the singers said,
utakapowarudishia Israeli ufalme wao, aliwajibu nini?
when you will bring back the kingship to Israelite, what was the answer of Jesus Christ?
Si kazi yenu kujua
That is not your role to know.
Kwa nini aliwafichika?
Why did he hide, not telling them?
Maana hakutaka wajue kufa kwake, kwa maana Wayahudi walikuwa wanatafuta wamuue na wakati haijafika.
Because he didn't want them to know about his death. Because they wanted to kill him before the time.
Ndio maana kuna wamoja alikuwa anawaponya anawaambia msiambie mtu.
That's why he was telling some that, no, I've done this to you, but don't tell others.
Miujiza inafanyika anawaambia msiambie mtu. Unajua juu ya nini?
Because of what?
Maana kuponya tu mtu ilikuwa makufuru.
Because just to heal somebody was a blame.
Mungu atusaidie sana. Na kila kitu alikuwa anasema, wanasema wanakamata mawe wafanye namna gani?
And every time whenever he was doing anything, they were taking stone to stone him.
Sasa mnataka muue mtu wakati wake haujafika.
While it was not yet his time to die.
Sasa alikuwa anawafichika vitu vingi kusudi wasielewe.
He was hiding some of the things so that they may not understand.
Si kazi yenu kujua
It is not your time to know the time or the period.
nyakati wala majira ya Baba aliyoiweka tayari.
Only the Father has prepared.
Sasa wakati gani Baba aliyokuwa ameweka tayari?
Has God already prepared?
Wakati ilipofika
The time when it arrived, God offered his son.
Baba alimtoa mwanake. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Wakati ilipofika Mungu yeye pekee ndio alitoa sadaka, akatoa mwanake wa pekee yeye mwenyewe.
When the time occurred, God himself gave his begotten son.
Hiyo ndio wakati alikuwa anawaambia, wakati haijafika.
That is the time which he was telling them that the time has not come.
Bwana tusaidie sana. Sasa
Now,
nataka nimalize.
I want to finish.
Tulisema kwamba
We have said that
aliwafichika vingi kwa sababu akili zao zilikuwa mbali na vyenye iko anawaambia.
he hid many things because of their mind was very far from what he was telling them.
Eko anawaambia hivi, ewe biko wanamubishia na sheria.
He was telling them this, and they were going to him with the law.
Yeye eko anawaambia realite, ufunuo wa vyenye vilishakuwa.
He was telling them the reality, the revelation of the things which are already there.
Beko wanamwambia hapana, Musa hakusemaga hivi.
But they were answering him with the law that Moses did not say so.
Sasa anawaambia Musa alikuwa anashuhudia nani?
Then he told them that Moses was testifying who?
Torati yetu haikuandikwa hivi. Mungu atusaidie sana.
That no, the law does not tell us about this.
Yeye biko wanampiganisha na Torati, na yeye ndiyo alikuja kutimiza Torati.
They were fighting him with the law while he is the one who came to fulfill the law.
Sasa ndio maana ukishindwa kuelewa Biblia
That is the reason why when you fail to understand the Bible,
utajigombanisha mwenyewe na imani yako itakuwa iko hivi, iko hivi, kwa sababu umeshindwa kuvitofautisha.
you will fight against yourself. And your faith will be shaking because you failed to separate them.
Bwana tusaidie sana. Hili utalikutana linakuambia kwamba
You will see this one telling you this,
uko mtakatifu.
that you are holy.
Hili lingine linakuambia wote wametenda.
Another one tells you that all have sinned.
Hili lingine linakuambia hakuna mtakatifu.
The other one tells that there is no one who is holy.
Sasa kuvitenganisha, unaanza jigombanisha
For you to distinguish them, it's like you are fighting against yourself.
wewe mwenyewe. Vita vinakuwa kwako wewe mwenyewe.
The war is in between yourself and is in the same Bible which you have read.
Na ni kitabu hiki umesoma. Kwa sababu gani umeshindwa kutofautisha hili hapa linasema hii wakati na hili limesema hii wakati.
Because of what? You failed to distinguish this message speaks about this time, and this message speaks about the other time.
Bwana tusaidie sana. Imani ya Yesu inatumika, tunaishi kwa imani, hatuenendi kwa mwili, si ndio maana yake?
Faith. The Bible says that we live by faith and not by flesh.
Tunakubali yale yaliyoandikwa kwamba Yesu ameyafanya, na tunakubali kwamba tumekuwa watu wa nani?
We believe what is written, that Christ has achieved them. And we believe that we are the people of Christ.
Wa Yesu. Bwana tusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Ndio maana ile siku niliwaambia kwamba Musa wa watu
That's why last time I told you that Moses
alikuwa anaweka wazi, anawaambia naleta message mbili, na hizi message mbili zitawagombanisha nyinyi wenyewe.
was making everything open, that he would bring two messages. And all these messages will make you fight.
Nimewaletea laana na baraka, nawaletea mauti na uzima.
That I brought a case and a blessing, death and life.
Sasa nyinyi wenyewe mchague.
Now the choice is upon yourself.
Mungu awasaidie sana.
Amen.
Amena.
Amen.
Sasa ukishindwa kuvielewa hivi vitu utakuwa, ndio maana unaona wapastori wengi vitu ambavyo vimepita wanavingoja kwamba vitakuyaga,
When you fail to understand this, that's why you see many pastors, things which have already passed, they are still waiting for them to come,
maana wanavingojea mumwili
because they are waiting for them in the flesh.
kwamba Yesu atakuja katika utukufu.
That Christ shall come in his glory, while Christ came already into his glory.
Kumbe Yesu alishaka kuja katika utukufu. Atakaporudia pamoja na kanisa hatakuja utukufu wake, atakuja kuhukumu.
And the time that he shall come with the church, he will not come into his glory. He will come to judge.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na atakapokuja kuhukumu, angali na utukufu pale,
And the time that he comes to judge, there is no glory there.
kungali mafanikio pale.
Amena.
Or successful in that way.
Mafanikio ya Yesu ni kwamba ulimwengu wote utapokea neno la Mungu.
The successfulness of Jesus Christ is that the whole world shall accept the message of Christ.
Haleluya. Ndio sababu uliona alipokufa msalabani, pazia la hekalu likafanya namna gani?
That is the reason why when he died, the curtain of the temple was torn aside.
Nini maana ya pazia la hekalu?
What is the meaning of that?
Pazia la hekalu maana yake sheria
It means the law was broken down.
imebomoka, kwamba wale wa mataifa waliokuwa wanazuiliwa hawawezi enda mahali patakatifu patakatifu, kila mtu na yeye apate mlango wa kufika mahali patakatifu patakatifu.
That the Gentiles who were hindered from going to holy of holy place. Everyone, the door was open for them to go to the holy place.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio sababu unaomba leo na unasikiwa, ni kwa sababu utukufu wa Yesu ulibomoa pazia la hekalu, ya kwamba omba na wewe ufanye namna gani ukubaliwe.
That is the reason why you pray today and you get answered. Because the glory of Jesus Christ broke the curtain of the, so that you may pray and your answer be given to you.
Hata Waisraeli wenyewe, mtu huyu ndo alikuwa anaomba na kubaliwa.
Even Israelites among themselves, only one person would pray for him to be accepted.
Mnamjua nani?
Who was that?
Kuhani mkuu tu.
The priest.
Kuhani mkuu tu ndio alipaswa kuingia, anabeba mahitaji yote ya wapi?
The high priest. The high priest is the one who would enter there with all the request of Israel
Ya Israeli. Anaingia mahali patakatifu
and enter the holy place.
Ina maana Muisraeli hakuna mwingine ataomba sikiwe.
It means that nobody can ask for him to be heard.
Uone bariere ilikuwa pale. Mungu atusaidie sana.
That was a big barrier which was there.
Na kwa sababu ya hiyo, usipoleta ile siku ya sikukuu, usipoleta mbuzi yako wala kondoo, ukirudia kule kushamba utakufa.
Because of that, on that day, if you don't bring your goat or sheep, when you go back home, you will die.
Mungu atusaidie sana.
May God bless us.
Amena.
Amen.
Lakini leo popote pale ulipo, popote pale ulipo, ukimuita Yesu hata muweze, Yesu hakuwagi na kizuizi mtani.
But today, wherever you are, when you call on Jesus, even in the toilet, does not have anything to stop him.
Unataka kutereza mdusho, anamwambia Yesu nishike mkono.
If you are about to fail in the bathroom, he is there and he will hold your hand.
Anafika pale anafanya namna gani? Haleluya.
Amen.
Yesu hana popote pale.
He has no limit of hearing you.
Uko mpori, nyoka anasimama kukula, anamwambia Yesu simamisha huyu nyoka.
Whenever you are even in the bush, you call upon Jesus Christ on a dangerous snake, he will come.
Yesu anakuya wapi? Ina maana pazia la hekalu limefanya namna gani?
It means that the curtain of the temple was torn.
Ni kwa sababu gani?
Because of what?
Amekuja, ameketi katika utukufu wake.
He came. He is seated at his glorious throne.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana tunaitwa Wakristo.
That's why we are being called a Christians.
Tuliitwa Wakristo kwa sababu ameketi katika utukufu na mataifa yote wanafanya namna gani?
We are being called a Christians because he sat at his glorious throne and all the nations are gathering to honor him.
Wanakusanyika. Mataifa. Paulo anasema hivi, tunaungana sote katika roho huyu.
The Bible says, we are committed all in one spirit.
Kuna muungano uliofanyika katika ulimwengu ambao sote tumeungana siku ile Yesu alipotukuka, tukakuwa kanisa hili.
We are committed and we became one church since the time when Christ was glorified.
Waimbaji wamesema hivi, sometimes kanisa linashindwa hata na soko.
That sometimes even the church is failing what just a Goliath was doing.
Mmoja wao akianguka wala akipata shida, pahali wamsaidie, wanafanya namna gani?
When one of them has a problem, instead of helping him, they go there laughing against him.
Wanamcheka, wanapata ligala.
They get a topic.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Mama, unajua vya fulani vitakusaidia nini?
Do you know about this person? I will help you. It will help you on what?
Unafaidika hebu ngapi?
What do you benefit in it?
Unamaliza kusema na unaenda lala na njaa.
After talking, you go and sleep hungry.
Sasa mchuruzi gani ulifanya?
Which business did you do?
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini waimbaji wametuambia kwamba kwa walio wa Kristo, mwenzao mmoja akianguka wanafanya namna gani?
But the singers say that those who are Christians, when one of them fell down, they do what?
Wanamtembelea wamuonye kwa upendo, kwa furaha.
They go and visit him by love.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Maana tu mwili huu tumeungana sote fasi hii, sote tumekuwa wana wa Mungu.
Because we are one flesh. We are all joined in one spirit. All of us, we have become the children of God.
Kwa hiyo hii ndio imefanyika.
In this way, that is what is made.
Acha nimalize. Sasa wewe umekuwa mwana wa Mungu.
Now you are the Son of God.
Umewekwa duniani kufanya nini?
What is your mission on the earth?
Nini natumana ungali hapa kudunia?
What caused you to be here on earth?
Amena.
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Nani mwenye Mungu anategemea?
Who is the one that God is still expecting?
Nani mwenye Yesu anategemea hapa kudunia?
Who is the one that Christ is still expecting here on earth?
Je, Yesu atarudia tena atembee vile alitembea mwili wakati alikuwa hajafufuka?
Will Christ come back and walk in flesh the way that he walked before his resurrection?
Eh? Alipoteka mateka aliwapa wana nini?
The time he
Aliwapa wana vipawa au aliwapa wana huduma, aliwapa wana kazi.
gave them the gift, the ministries, the work to do.
Amena. Alipoteka mateka kama mfalme, aliwapatia watoto kazi, akasema hivi, enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
As a king, he gave the children the work mission to do. And they said this: go into the world and make all the nations to become my disciples.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kazi gani uko nafanya?
Which mission are you operating into?
Je, unaleta wengine kwa Yesu au unarudisha wengine nyuma?
Are you bringing someone else to Christ? Or you are making others backsliding?
Maana kuna watoto wamoja wako useless
Because there are some of the children who are useless in the kingdom of God.
mu kingdom ya Mungu. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Pahali watangaze kingdom ya baba yao, wanabakia pale kupiga mateke wengine.
Instead of proclaiming the kingdom of their father, they are remaining there just to throw others back.
Unakuja mwa kanisa yetu,
You have come here in our church, but you have to be
lakini ukaze roho, mgeni huyo, ukaze roho.
strong. You have to be strong here.
Mwa kanisa yetu wanasemanaka.
Here in our church, they gossip a lot.
Kwanza nilishasikia wanakusema hivi,
I've heard them saying this against you.
yaani unaanza kula mgeni meno kumgongo, akimbilie mbali mbali asionekanage.
You start itching him on the back so that he may run very far, not appearing.
Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Amena.
Amen.
Useless mu kingdom ya baba.
He's useless in the kingdom of God.
Katika watu wengine kama vile wazungu.
Among other people, like white people,
Amena. Kwa nini tunasema wazungu wanashinda akili?
why do we say that they
Wazungu hawatushindi akili. Mungu aliweka akili ni hizi, lakini development tu ya akili ndio tunashindwaga nayo.
God put the same brain, the same mindset, but developing what we are having, that is a problem.
Tuko pamoja.
Amen.
Mzungu kama baba yake alikuwa anatengeneza vyuma, anatengeneza vitu fulani, ingawa baba yake alikuwa anafanya mekaniki, haviendelei.
If his father was an artist making this and that, the time his father,
Mtoto atakuja iendeleshe, itakuwa namna gani? Itakuwa industry.
when the time that the son will come, will make it to be now in the industry.
Amena. Mtoto atasoma, ata make sure ile baba yake alikuwa anafua vyuma inageuka industry ya kutengeneza vitu fulani.
That the career of his father, what he was doing by his hand, will now become a machinery industry.
Kama Yesu ametutuma, alisema hivi, mtafanya zaidi ya yale niliyo.
Christ sent us and said this, you shall do more than what I did.
Kuko ingine misio tuko nayo ni kufanya zaidi ya ile alivyo.
Is there any other mission which you have come with? Is to make more than what Christ did.
Sasa yeye ali make sure akusanya mataifa yote wakusanyike mbele, yani mataifa yote wapate wokovu.
Now, he made sure that he gathered all the Gentiles together for them to get to receive the salvation.
Sasa misio gani ambayo anatupatia?
Which mission now has he given to us?
Wende sasa wewe unakusanya wale wote ambao wamebakia, uwalete mkingdom ya nani?
You should now go and gather them, those who are remaining, and bring them in the kingdom of the Father.
Ya baba yetu, ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
The kingdom of our Father. Amen.
Hiyo ndio malipo tutangojea.
That is what we are waiting for.
Hakuna mshahara mwingine wa Kristo tutapewa.
There is no any other reward which you shall be given.
Hakuna mshahara mwingine wa Kristo utafanya namna gani?
There is no any other reward which you will be given by Christ.
Taji ambayo tutapewa kama Wakristo,
The crown which you shall be given as Christians,
watu watangaa mbinguni ni wale walioongoza wengine kutenda
people will be shining in heaven. Are those who led others in doing good things.
ndio Bwana tusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Hatuko Wakristo kwa sababu tukusanyike mwaka mzima vile vile ile namba tulikuwaga nayo.
We are not Christians because we are gathering here the whole year in the same way, the same rhythm which we were in.
Ina maana tumefeli mission.
It's like we have failed the mission.
Unajua mwingine ameikala kunyumba miezi mitatu.
You know, others have sat home 3 months.
Pahali uende mwambie kwamba ndugu yangu, mwa hii kingdom haturudiagi nyuma.
And instead of you going there and tell them that, my God, in the kingdom of Father we don't backslide.
Maana Yesu alisema atakayeanza kulima akiangalia nyuma hafanyi namna gani?
Because Christ said, the one who starts plowing, once he looks behind, he does what?
Unamwendea unamwambia, lakini uko na sheria kuikala.
They say, no, you are right of sitting.
Hata na mimi nasikia sasa vile naweza kuikala.
Even myself, I'm feeling, yes, I'm feeling to sit down.
Hata na mwaile kanisa mna kwanza banazidi. Na mimi nasikia kwanza niikale kwanza na mimi kunyumba.
Even myself, I'm feeling as if I can sit down.
Na mimi niko sasa vile nataka kuviacha.
I'm about to leave it.
Mungu atuhurumie.
May God forgive us.
Njoo mission walikupatia ile.
Is that the mission which he gave you?
Unajua kuna watu ukiwaangalia katika ulimwengu wa roho,
You know, there are people, when you look at them in the kingdom of the spirit,
mtu mmoja kaenda maono,
someone went on vision.
akaona watu wako hii midomo iko mirefu kufika huku hivi.
He saw others were having just long lips.
Sasa anamuuliza hao watu wanakuwa kama mazombi ni watu gani?
And they asked her, which kind of people are these ones?
Kwa nini midomo inarefuka? Anasema wanasema sana,
That those people speak too much.
wanasahau na venye bangelisema.
They even forget what they were supposed to speak.
Pahali baseme neno la Mungu, wanasema venye havistahili.
Instead of talking the word of God, they talk what is useless.
Jinsi viko wanasema na midomo inafanya namna gani?
The time they are busy gossiping, the lips are growing longer.
Na midomo iko inarefuka. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana.
May God forgive us.
Kwa ulimwengu wa roho utakuwa shtuko unaanza kanyaga kwa mdomo wako we mwenyewe.
In the kingdom,
Mdomo shakarefuka unapiga.
we see ourselves marching up on your lips.
Watu wengine wakikuona mlimwengu wa roho wanakuogopaga huko zombi.
When others see you in the spiritual life, they thought maybe you
Mungu atusaidie sana.
are a vampire.
Lakini watoto wa Mungu wanamfanana baba yao.
But the children of God, they look like their father.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu hakusemaga lingine.
God, Jesus Christ never spoken any other way.
Walimupiga.
They beat him.
Chenye alitoa mkinywa chake, Baba wasamehe.
What he said from his mouth is that, Father, forgive them.
Kama kuna mtu alisemewaga hapa duniani,
If there is someone who was spoken against, it was Christ Jesus.
Yesu ni wa kwanza. Mu maisha yake yote, kuanzia miaka yake 12 na kufika miaka 33, yani yeye kokote anaenda kulikuwa na makundi ya kwende na mragua benye anasema, ya kwende na muangalia kaerere.
Into his entire life, from when he was 12 years until 33, himself, wherever he was passing through, there were even groups of people which were going there and copying what he was saying, what he was doing.
Ndio ilikuwa misio ya waandishi na Mafarisayo.
That was the mission of the scripture and the Pharisees, learning what he spoke.
Wamwangalia alifanya nini, wamwangalia alisema nini. Wakisema hivi wanasema amevunja sheria. Mungu atuhurumie sana.
And when he says anything, they say, no, he breaks the law.
Lakini alikaza moyo na aliendelea na wachia wengine moyo.
But he
Bwana Yesu asifiwe sana.
and they empowers others to be strong in faith.
Wakristo hatuvunjiki aseme kwa sababu wamenisema.
We are not there to break our mind because the people have said this against me.
Mkristo hawezi toka kanisa si kwa sababu wamenisema. Haujawahi kuwa Mkristo.
You haven't yet become a Christian.
Mungu atusaidie sana.
A Christian is someone who is there to be patient.
Mkristo ni mtu anavumilia. Tulipewa moyo mkubwa wa kufanya namna gani?
We have been given a great spirit of being patient.
Wa kuvumiliwa. Ni kwamba wanaponisema wala ndio Biblia inasema
That whenever they talk against me, the Bible says
tutapata mateso kwa sababu ya Injili.
that we shall suffer because of the gospel.
Sasa tunaposema tutateseka kwa sababu ya Injili, tuko tunangoja seme
And when we say that we shall suffer because of the gospel, we are still waiting that
watakukamata mkono, wanakogota mpaka huko ndio kuteseka kwa ajili ya Yesu.
you'll be taken, held on the hand
No.
and take it out from you.
Vile vitakuwa kisha kanisa kwenda.
That is to suffer.
Mungu atusaidie sana.
That will be after the departure of Christ, of the church.
Lakini mateso yenyewe wewe utapata ni mateso gani?
But the problem which you will face is to be hated, to be gossiped,
Walikuchukia, walikusema, walikutukana, walifanya nini kwa sababu ya Yesu?
to be insulted, to be done this or that because of Christ.
Na wewe ukafanya namna gani?
And you did what? You kept quiet.
Unakaza. Amena.
Amen.
Yesu haiko raha tu.
In Christ there is no happiness only.
Kuna mafundisho yalishakuya ya kigeni.
There are these teachings which are there that you will be blessed.
You will be blessed. You will be blessed.
You will be blessed.
Hauwezi ingia mkanisa humo ukakuwa maskini.
You can't go in this church and become out you are poor.
No, hiyo mafundisho haiko mu Yesu.
That is not in Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
That is not in Christ.
Mafundisho ya Yesu ni kwamba mutateseka kwa ajili yangu, mutachukiwa na watu, mtachukiwa, mtateseka njia zote, lakini kaza imani.
The teaching of Christ that you shall suffer because of me. You shall be hated because of me. You shall suffer in every way, but be strong.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kaza imani, maana ukombozi wetu uko karibu, maana mfariji iko karibu.
Be strong because our salvation is among us. Our comforter is within us.
Wanapokuchukia, wanapokutesa kwa ajili ya Yesu, jua kwamba ndio unabarikiwa sana.
The time they do wrong on you again because of Christ, not that day is where your blessing come from.
Amena, ndipo unabarikiwa sana.
Is when your blessing come from.
Ukristo ni safari ya nguvu, ni safari ya mateso, ni safari ya uchungu.
Christianism is a hard way. Is a bitter way.
Hata gisi unaishi mudunia, unaishi muuchungu wewe peke na hakuna mtu anakuambia,
Even when you are living here on earth, when you are living, you are living in a bitterness.
kwa sababu raha ya wengine kwako ni nini?
Because the happiness of others for you is what?
Ni machukizo. Amena.
Hallelujah.
Vyenye vengine wanaita raha mudunia, wewe kwako unaviita.
What others are calling that this one is happiness for me, that for others, for you is not the same way.
Amena. Amena.
Amen.
No matter uko mzuri namna gani,
Even though you are beautiful, but you won't see Your beauty.
hautauona tena uzuri wako. Utajifanya mzee, ndio wanatuitaga.
You will make yourself old. That is how they call us.
Sisi tulikomalaga bako wanatuita seme wewe jeune mzima ulishajifanya mzee mbele ya kama vile ushakuwa na ideolojia wale wazee tu, wale wazee tu ndio walishakuharibisha.
We grew up calling us that, you young, young, young man, you make yourself to be. You are the image of those all the people.
Juu ya nini?
Because of what?
Juu ya Yesu.
Because of holding Christ with yourself.
Bwana tusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Bwana tusaidie sana.
Praise be the name of Jesus Christ.
Mimi nilipata tatizo ningali nakomala.
I had a problem the time I was still growing up.
Kundi la wafia wasichana waliendeka mpaka kwa kwetu kwenda kunichongea.
A group of young girls went even to my parents.
Wanasema huyu hakuwagi normal.
That this guy is not fine.
Huyu hakuwagi normal huyu.
It's not normal, this boy.
Mumwangalie mzuri. Haiwezekani mtu mzima.
It's not.
Yeye ukimwambia hivi yeye kwake ni hivi.
When you tell him this is opposite side.
Ukienda hivi yeye kwake ni hivi. Kama hujawahi hujaanza kujifanya mzee mbele ya Yesu.
When you have not yet started being conformed to all the people because of Christ, because in Christ there are many things
Kwa sababu ya Yesu viko vitu vingi ambavyo utakatala, ambavyo watu wengine watakuita aduru,
which many people will call you that,
lakini utakuwa mwenye hekima mbele ya Yesu.
but that by doing that you will be a wise person before Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha mkubwa ganye mbele ya Yesu kuliko kuganye mbele ya watu.
What is good is for you to gain before Christ than gaining from the human being.
Vitu viko vinatuharibisha ni influence.
Influence is what is destroying humanity.
Mbona wengine uko wanafanya hivi?
Others are doing this.
Mbona wengine uko wanafanya hivi?
Others are doing this.
Ndugu yangu uko mchaguliwa.
You are a chosen one.
Jana tulikuwa tunaongea maombi.
We were talking the prayer.
Tulikuwa tunajifunza juu ya kuchaguliwa kabla misingi ya dunia haijakuwa.
We were about being chosen before the foundation of the world.
Na nafikiri tukimaliza hili somo tutafika pale. Bwana tusaidie sana. Ya kwamba Wakristo walichaguliwa kabla misingi ya ulimwengu haijakuwa.
That Christians have been chosen before the foundations of the world.
Ina maana popote Mungu alikuwaga, ulikuwaga mwakili zake.
It means what? Wherever God was, you were into his mind.
Alikuwa anakuita jina na ndio maana hawezi kukusahau.
He was calling you a name. That's why he can't forget you.
Ndio maana anasema sitawaacha wala sitawatupa.
And that's why he said he can't forsake you, never throw you.
Kwa maana mwakili zake akigeuka hivi anaona jina lako.
Because into his mind, whenever he sees your name.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu anajua jina lako, ndio maana ukiomba lolote, Baba anafanya namna gani?
And because he knows your name, that's why whenever you pray anything, God does it.
Anakupatia. Lakini kwa sababu ya mafundisho
But because of the teachings
na vingine vyenyewe unasomaga hata we mwenyewe ambavyo vinakupiganisha, vinakuambia kwamba eske Mungu anasikiaga maombi yako?
and whatsoever your researches which are fighting against you, that God does not hear you.
Je, Mungu anakujuaga? Je, Mungu kweli wewe kwanza Mungu anakuelewa?
Does God know you? Does God understand you?
Eske maombi na no, sikia nikwambie.
No. Listen, let me tell you.
Makwazo hayana budi kuja.
Amen.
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 Makwazo haiyaonesha kwamba Mungu hakusikiagi.
That the problems does not make you that God does not hear you.
Jaribu haliyaonesha kwamba Mungu hakusikiagi. Lakini bakia muimani kwamba Mungu ananijua.
But remain faithful that God knows you.
Na ukijua kwamba Mungu alinichagua na ananijua, na proudness yake ni nini?
And if you know that God chose you and knows you, you have to be proud of that.
Hivi kwenye iko kama anaitwa Mungu, anaitwa Mungu juu niko hapa.
Proud of that. That if he's being called God, if he's being called a God, is being called a God because of me over here.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Mungu wetu anaitwa Mungu,
If our God is being called a God, it's because we are here worshiping him.
ni juu tuko tunamwabudu. Kama hatumwabudu haitwi Mungu.
If we don't worship him, he is not a God.
Amena. Amena.
Amen.
Ataitwa Mungu wa wanyama?
Will he be called the God of animals or God of fish?
Ataitwa Mungu wa samaki? Anaitwa Mungu mudunia kwa sababu kanisa lingali mudunia.
He's being called a God in heaven because the church is still here on earth.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linapokusanyika na kumwabudu ndiyo heshima ya Mungu.
The time that church gather and worship him, that is the respect of God, the proudness of God,
Haleluya. Kwa hiyo proudness ya Mungu, kiburi cha Mungu au utukufu wa Yesu ni kwa sababu kanisa liko linamwabudu.
the glory of Jesus Christ.
Hivi tuko tunamwabudu, ndiyo heshima ya Mungu.
It's because the church is gathering for him, worshiping.
Bwana Yesu asifiwe sana.
And that is the respect of God.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise be the name of Jesus Christ.
Simama tumwabudu kidogo.
Stand up, let us worship him.
Simama tumwabudu kidogo.
Stand up, let us worship him.
Simama tumwabudu kidogo.
Stand up.
Hakuna Mungu kama wewe.
Kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Hakuna Mungu, hakuna Mungu, hakuna Mungu.
Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Baba, hakuna Mungu. Yesu, hakuna Mungu kama twasema Baba, twasema oh Yesu, twasema.
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
Labda ulikuwa umeshavunjika moyo,
Maybe Maybe you had already broken your heart, saying that.
na kusema kwamba labda Mungu hanijui.